Niliweka stika za umbo la moyo kwenye viazi ili zionekane nzuri zaidi. Kwa njia hiyo baba angeweza kuuza viazi haraka. Baba alifurahi sana kuona nilivyokuwa mwerevu na mtiifu, lakini dada yangu mkubwa alianza kunionea wivu. Siku moja baba alipokuwa hayupo, dada alinidanganya kwamba baba ameanguka nje na ameumia mguu. Nilihofu sana, nikatoka haraka kwenda kumtafuta, lakini njiani nikakutana na mtu mbaya. Usiku ulipofika, baba aliporudi nyumbani hakuniona. Alichukua tochi na kukimbia nje kunitafuta kila mahali, akiniita mara nyingi, lakini hakukuwa na majibu. Baba alibaki na majuto makubwa moyoni. Miaka 10 ilipita, nilikulia katika familia tajiri iliyoniacha. Ingawa wazazi wangu walezi walinipenda sana, moyoni mwangu nilitamani kumpata baba yangu wa kweli. Wakati huo baba alisikia dada yangu anaolewa, akaenda kumpa baraka. Lakini dada yangu aliona nguo zake ni chakavu na kumwambia asiwaibishe yeye na mchumba wake. Kisha akamvuta mchumba wake na kuondoka bila kujali hisia za baba. Kwa juhudi zangu baadaye nilirithi kampuni ya wazazi wangu walezi na kuwa CEO. Siku moja nilitembelea mgahawa wa Michelin kukagua biashara. Niliona sanduku la viazi kwenye kona. Nilipolifungua nikakuta stika za moyo juu ya viazi na kumbukumbu za utoto wangu zilirudi mara moja. Nikagundua baba yangu lazima yuko karibu. Msaidizi wangu alisema mtu aliyekuwa ameleta viazi ametoka muda mfupi uliopita, hivyo nikakimbia kumfuata. Wakati huo baba alikuwa ndani ya mgahawa akisikia sauti ya dada yangu kwenye chumba cha faragha. Akaenda kumsalimia, lakini dada yangu alikuwa anajifanya tajiri mbele ya mchumba wake. Baba alipokuwa anataka kujitambulisha, dada alimrushia maji usoni na kumuita meneja wa mgahawa amfukuze nje. Baba aliondoka akiwa na huzuni, akimkumbuka binti yake mdogo aliyekuwa mtiifu. Wakati huo nilifika kwenye mlango wa mgahawa nikimtafuta baba, lakini sikuona mtu yoyote. Nilidhani labda nimekosea, nikarudi ndani nikiwa na huzuni. Ghafla nilijikanyaga mguu na karibu nikaanguka, lakini mtu mmoja akanishika haraka. Nilipotazama mkufu aliokuwa ameivaa nikagundua ni sawa kabisa na wangu. Ndipo nikatambua kwamba mwanaume aliyekuwa mbele yangu ndiye babangu niliyemtafuta kwa miaka mingi. Kama umeipenda, follow ThomTV. Like, share na kucomment. Asante.